Okay, today we are going to study about matrices and linear transformation topic. Matrices and linear transformation. Hii matrices, tutaanza na matrices. Tutaanza na matrices. Matrices ni wingi umetokana na umoja wa neno matrix. It comes from the word matrix. Matrix is a singular. Matrix is a singular. In English dictionary, matrices means array, means any array of rows and column form, of row and column form. Kwa English tunaita matrices in singular, any array of rows and columns. Kwa mfano watu wanavyokaa darasani wanakaa katika rows and columns. Ile ni mfumo wa matrices. Au unapopanda mbegu shambani, unapanda kwa kamba sentimita 20 kwa 10, 10 kwa ngapi, unaangalia rows ziko column ngapi na rows ziko ngapi. Mfumo wa hii matrices form inaweza ikawa katika this one. Hii katika horizontal. Katika horizontal side tunaziita ni rows. Katika vertical displays tunaziita column. Hizi ni column. Kwa hiyo sitting za kwenye darasa na nini, hizi zote ni application of what? Matrices. Ni jinsi gani unavyoweza ukaweka vitu vikakaa katika matrix form. So in matrices we shall study on how we array rows and columns. Okay? Kwa tumesema matrices is a array of data in form of columns and row. Example, student registered as a given school. Wanafunzi waliosajiliwa shule. Kwa mfano form 1 students form 1, form 2, form 3, form 4. Hapo labda form 1 wako 20. Men, or we can call girls, boys. Labda form 1 girls 40, boys 40. Form 2 39, 64, form 3 41, 23, form 4 47, boys 18. Hii hapa imekaa katika mfumo wa matrix. Tuna rows hizi hapa. Hizi ndo rows. These are rows in matrices. Hizi zote ni rows. Ni mfumo umepanga. Hizi data zimekaa katika matrix form. Hizi ni column. Matrix inakusaidia vitu vingi. Unaweza ukapata jumla wanawake waliopo shuleni kwa kujumlisha tu column hii. Jumla wa wavulana wote waliopo kwenye shule unaweza ukajumlisha hivi. Kwa umuhimu wa hii matrix kuwa inakusaidia data kuzisoma kiurahisi, kujua ni jinsi gani wanafunzi wako wangapi wa kike ya shule, wa kiume, ndio kama hizo, ndio mfumo wa matrix. Okay. So matrices are named so accordingly to array is rows and the column. Whilst some of them are special matrices. Kwa matrices are named so, unaweza ukazi name kwa majina mbalimbali kulingana according to arrays of rows and column. Na hizi arrays of rows and column is referred as order of the matrix.
Unapo name hii matrix according to rows and the column, tuna kitu kinaitwa order or size of a matrices. Kwa hiyo matrices unaweza ukainame kulingana na order au size of a given matrix kwa kuangalia rows na column ambazo zipo katika mfumo huu tuliosema. Wakati mwingine hizo matrix zinaitwa special matrices. Kwa mfano unaangalia zile element ambazo ziko ndani ya matrices zikoje, tunainame hiyo kama special matrices. Kwa mfano labda matrix tutaziangalia zinakuwaje hizo special matrices. Kwa hiyo order au size of the matrices zinatokana na rows na column. Kwa hiyo sasa, labda mfano, let us look an example of matrix. Usually matrix can be represented by using large braces. Unatumia large braces or brackets, large brackets na element. Tunakuwa na elements za mle kwenye matrices. Kwa mfano, wanafunzi wa shule moja wapo wavulana 20, wanawake 30. Form 1, form 2 14, wa kike, wa kiume 17. Hizi ili iwe katika matrix form unaandika katika large braces katika matrix hii, large braces hii ina represent matrix form. Kwa hii usual matrix form unaiabbreviate katika herufi kubwa. Kwa mfano unaweza ukaname hii ni matrix A. This is matrix A. Lakini umerepresent katika matrix form. Labda hawa ni namba ya wanawake, hawa ni namba ya wanaume. Hawa form 1, form 2. Kwa hii ni mfumo wa matrix form. Sasa hii unaweza ukainame ukaipa jina ni matrix gani. Matrices are named so according to arrays as rows and column. Kwa mfano hapa row ziko ngapi? Row ya kwanza hii ni row 1. Hii hapa row ya ngapi? Ya pili. Hii hapa kolamu ya kwanza. Hii kolamu ya pili. Umeona? Kwa unaposema order or size of the matrix is row by column. Tunaita is row by column. Ni row by column. Order or size of the matrix is row by. This is not multiplication. Hii sio kuzidisha, tunaita by. Ni kama size, si ndivyo? Labda ni rows. Rows ziko ngapi? Ni row mbili, column ziko moja, mbili, mbili. Kwa hiyo matrix unaweza ukainame kwamba ni 2. Hii alama sio kuzidisha, ni by. Tunaita 2 by 2 matrices. Kwa hiyo hii inaweza ikaitwa 2 by 2 matrices. So matrices can be named so according to the rows and the column. So baada ya hapo tutaangalia sasa hizi size or order of matrices. Size or order of matrices. Hapa ndo tunapata majina ya matrix. Hiyo matrix ni matrix gani? So order or size of the matrices is obtained. Order or size of matrices is obtained by considering the number of rows, abbreviated by R, and columns, number of columns abbreviated by C, in a given matrix. Example, given matrices A is equal to 3, 4, 3, negative 4. This is Roman 1. Roman 2 matrices here, you can write it here. Roman 2b is equal to 3, 2, 1, 1, 4, 8. You may be asked the question, what is the size or order of the given matrix? Or name this matrix, yani utaje jina lake hii matrix. Ni rahisi, unaanza na hii A. Order of all size of the matrix is obtained by considering the number of rows and columns.
And the order or size of the matrix is obtained by taking the order is obtained by taking rows by column. This is a word by, not multiplication, is rows by column. Kwa hiyo EA ni sawa sana kusema number of rows by column. Ni sawa sana nini hapa? Aha. Row iko ngapi? Row ya kwanza hii hapa. Row ya pili hii hapa. Row ziko mbili. By column, column ya kwanza, column ya pili, column mbili. Kwa hii jina ya hii matrix tunaita ni 2 by 2 matrix. Tunakuja hapa. Kitu cha kwanza unaangalia umesema what is the order or size of the matrix. Unaandika ni R by C matrix. Unaanza na rows by column matrices. Unaanza rows ziko ngapi? Row ya kwanza, row ya pili, row ya tatu. Row ziko tatu. Column, column ya kwanza, column ya pili. Column ziko mbili. Kwa hiyo hii ni 3 by 2 matrix. Inaitwa 3 by 2 matrix. Na hizi humu ndani ni element of the given matrices. Hizi hapa zinaitwa elements of given matrices. Of given matrices. Hizi zote humu ndani ni element of given matrices. Okay, let us look general form. General form on representing a matrix form. General form on representing a matrix form. Usual matrix form is named so by using capital letter, maybe N, alphabetical. Suppose this is matrix A. Suppose N is equal to, here is large braces or bracket. Ndani humu kunakuwa kuna element. Kwa mfano kuna element ya kwanza. Katika element ya kwanza tunaandika element hii ni katika row ya kwanza, column ya kwanza. Element ya pili tunaiandika hapa. Element ya pili iko katika row ya kwanza, katika column hii ni ya ngapi? Ya pili. Hii ni element ya tatu itakuwa inaweza ikakaa hapo, si ndivyo? Iko katika row ya kwanza, column ya ngapi? Ya tatu. Hii ni column ya tatu na kuendelea. Labda ni EA bado iko kwenye row ya kwanza, lakini column hatujui, tuite labda J column bracket. Hii element inayofuata maybe it's A, ni hiyo hiyo A ipo katika row ya pili. This is second row, row ya pili, column ya ngapi? Ya kwanza. Hii element ya pili inafuata A. A iko katika row ya ngapi? Row ya pili, column ya pili. Hii A itakao kuwa hapo iko katika row ya pili, column ya ngapi? Column ya kwanza, ya pili, ya tatu na kuendelea. Maanake hapa itakuwa ni A iko katika row ya pili, column J. Umeona? Na kuendelea huko. Labda hapa na kuendelea, lakini hii A kuendelea hapa labda zingekuwa A nyingine. Kuendelea A hapa ipo katika row ya ngapi? Row hatuifahamu, labda ni ith row. Hatuifahamu, ni row fulani. Tumename kwamba row ni kama I, column ni kama J. Umeona? Kwa ipo katika row ya I, column ya ngapi? Ya kwanza. Haya, njoo hapa. Hii iko katika row ya ngapi? Row ya I. Hatujui. Column ya ngapi? Ya pili. Hii A hapa na kuendelea iko katika row ya ngapi? Ya I. Column ya ngapi? Ya tatu na kuendelea. Hii A ipo katika row ya I.
Column ya J. So hii form matrix inaweza ikaandika katika mfumo huu. Capital letter represented by this element. Hii tunaita ni ith and jth representation of what? Matrix form. Ith in rows is rows and column. Kwa hiyo sasa mfano labda umepewa matrix B is equal to negative 20, negative 7, 13, 8. Umeona? Hii ni matrix form. Maanake hii itakuwa ni A 10, hii hapa ni A 11. Tuandike hata hapa. Yaani kurepresent katika hii. Maanake hii ya kwanza iko row ya kwanza, column ya kwanza, row ya kwanza, row ya kwanza, column ya kwanza. Hii iko, hii namba nyingine iko row ya kwanza, row ya kwanza, column ya ngapi? Ya pili. Hii element iko row ya pili, A, row ya pili, column ya ngapi? Ya kwanza. Hii hapa iko row ya pili, column ya ngapi? Column ya pili. Manake mfumo wa matrix ni sasa na ukaiandika iko mfumo wa hivi. Na hiyo ukitaka uangalie size au order yake ni ile ile, haibadiliki. Size au order of matrix is obtained by taking rows by column. Not kuzidisha. Usije ukajaribu kuzidisha ukatoa jibu ni 6. Kwa number of rows hapa ni 2 by 2 matrices. Jina lake ni 2 by 2 matrices. Lakini hii element ya hii matrix ni sawa na hii, hii element ni sawa na hii, hii element ni sawa na hii, hii element ni sawa na hii. Kwa hii ni general representation of matrices. Unaweza ukarepresent vyovyote vile. Mfano hata iwe matrix D sawa sawa na 8 1 7 2 3 9. Hii nayo ni mfumo ule ule wa matrix. Unaweza ukarepresent. Hapa ni sawa tu, iko katika mfumo huu. Manake hii ina row ya kwanza, row ya pili, row ya tatu. Hii ni A, ipo katika row ya kwanza, column ya kwanza. Hii hapa iko katika ni row ya kwanza, column ya ngapi? Column ya pili. Bracket. Hii iko katika row ya pili, column ya kwanza. Hii iko katika row ya pili, column ya pili. Hii iko katika row ya tatu, row ya tatu, column ya kwanza. Hii A, hii 9 iko katika row ya tatu, column ya pili. Umeona? Hii hapa matrix. Kwa unaweza ukaandika hii matrix. Na hii matrix ni ngapi by ngapi? Size yake au order unaangalia. Size order of matrix is obtained by row by column. Row ziko 1, 2, 3. Ni 3 by column, column 1, 2, 2. Kwa hiyo inaitwa 3 by 2 matrix. Okay student, let us look on example on how to state the order or size of a given matrix. Example 1. Example 1. State the order or size of the following matrices. Of the following matrices. 1 n negative 1 2 3 20 17.
So state the order or size of the following matrices. Tumesema kwamba order or size of the matrix inapatikana, order or size of matrices ina be obtained baada ya kuchukua row by column. This word is by kama size, row by column. Sasa state order or size of the following matrices. Matrices n, hizi ni element za humu ndani. Kwa hiyo utahesabu, hii ni row ya kwanza, this is row 1, this is second row. Kwa row hapa, number of row by column, row ya kwanza, row ya pili, row ziko mbili by column, column ya kwanza, column ya pili, column ya tatu. So column 1, column 2, column 3, 3. Number of column 3. Kwa hii matrix inaitwa 2 by 3 matrices. Aya, ukija K hapa very simple. Order all size of the matrices can be obtained by taking row by columns. Number of row. Row ziko moja, row ya pili, row ya tatu, row tatu. By column, column iko moja, only one column. Basi hii matrix ukistate ni 3 by 1 matrix, itaitwa 3 by 1 matrix. Vile vile na hapa matrix R element zake ni hizi. Manake size au order ni R by C. Manake rows, number of rows, row ya kwanza, ya pili, ya tatu. Manake ni row tatu by column. Column ziko ngapi? Column ya kwanza, ya pili, ya tatu, column tatu. Hii ni 3 by 3 matrices. So okay, sasa ni aina types of matrices form. Types of matrices form. Types of matrices. Types of matrices form. So tukaziita types of matrices form, aina mbalimbali, mfumo mbalimbali wa matrices. Matrices zinaweza zikawa katika mfumo mbalimbali kulingana na element ambazo ziko kwenye matrix husika. Mfano, matrices, types of matrices. Tunaweza tukawa na aina ya matrices due to order or size of a matrix. Hii ni aina ya matrix. Mfano, una matrix A ambayo ni elementi zake ni A11, A12, A21, A22. Umeona? Au una matrix B sawa sawa na B11, B12, B13, ikawa hivi. Umeona? Hii unaweza ukawa ni fomu ya matrix. Kwa mfano hii jina lake ikawa hii hapa ni 2, ni row by column. Row ya kwanza, row ya pili. Column ya kwanza, column ya pili. Ni 2 by 2 matrix. Hii hapa ni ngapi? Ni row ya kwanza, ya pili, ya tatu. Row tatu, column moja. Ni 3 by 1 matrix. Kwa hiyo unaweza ukawa na aina ya matrix due to order or size of the matrices. Ya pili, aina ya matrix ni special matrix. Special matrices. Hii special matrices haitaangalia size or order of the matrices. Tunaweza tukaangalia element za ndani. Mfano ya special matrices ni kama vile sasa. Special matrices ni kama zero matrix. Zero matrix inafupishwa kama Z. Umeona? Hii matrix manake element za given matrix zote mle ndani ni sifuri. All entity, all elements of given matrix are zeros, are zeros. Hii zero matrix inafupishwa kama Z is equal to sifuri sifuri, yani element zote za ndani ni sifuri, yani element zote za ndani ni sifuri. Hii inaitwa zero matrix. We call it special matrix. Mfano wa pili wa special matrices ni kama hii hapa.
Mfano mwingine wa special matrices ni kama identity matrix. Identity matrix. Identity matrix. Always the identity matrix is abbreviated by a letter, capital letter I, identity. Hii inakuwa na element, identity matrix inakuwa na element main diagonal. Main diagonal of given matrix inakuwa na unit, a value of unity. This is main diagonal, inakuwa na value of unity, inakuwa na moja moja. Hii leading diagonal inakuwa na element ya sifuri. This is leading diagonal. Hii inaitwa leading diagonal. Leading diagonal inakuwa na at least zeros. While main diagonal kama inakuwa na unity, element of unity, element of unity inakuwa hii katika nini? Main diagonal. Kwa hii ni identity matrix ambayo ni 2 by 2 matrix. Identity matrix nyingine inaweza ikawa na ambayo ina element of unity in main diagonal, unaweza kusema ni moja moja moja. Element zingine zinakuwa na sifuri. Hii hapa 0 0 0 0 0 0. Kwenye main diagonal kukiwa na unit, element of unity in main diagonal, hiyo ni identity, and at least zeros in the leading diagonal, sifuri huko kwingine kote inaitwa nini? Identity matrix. Hizi ni special matrices. Umeona? Special nyingine matrices ni kama mfumo kama huu C, column matrix. Column matrix tunafupisha kama herufi C. Column matrix ni matrix ambayo ina column tu. Mfano H ikiwa na 2 3 negative 4. Hii ni column moja. Ukitaka kuiname hii katika order or size ni sawa sana kusema row by column. Row ziko ngapi? Row ya kwanza, row ya pili, row ya tatu. Row tatu, column moja. Hii ni column matrix kwa sababu ina one column. We call it is column matrix. Now ni special matrix. Nyingine D ni row matrix. Row matrix. Nayo hii ni special matrix, ni aina ya matrix ambayo inakuwa na element in row form. Mfano row matrix inaweza ikawa katika 3 negative 4 3. Hii hapa ni R by column, ni sawa sana kusema row iko moja, row iko moja, column ziko moja, mbili, tatu. 1 by 3 matrix ambayo hii inaitwa row matrix. Okay? Kwa hiyo tunaangalia kipindi kinachoanza hiki, tunaangalia operation of matrices. Operations on matrices. So, under operation of matrices tuna operation nyingi katika hesabu, multiplication, division, subtraction. So, lakini katika matrices hatuna division of matrices. Tuna addition operation, tuna addition, subtraction and multiplication. Tuna addition of matrices, subtraction of matrices and multiplication of given matrices. Kwa tuna operation tatu tu katika matrices. Tunafanyaje sasa katika addition of those matrices and operation? Addition of matrices. Addition of matrices. And operation of matrices, matrix mbili unaweza ukazi-add, ukachukua matrix moja uka-add na nyingine kama zina the same order and size. The matrices Can be added if the matrix, the given matrices have same order or size, have the same order or size of a given matrices. Example, if the matrices is 2 by 2 matrices, we can add those matrices. Suppose we have matrix A is equal to A E F G and matrix B is equal to D H K L L, and we have matrix S is equal to K is equal to M N. Have you looked this? So this matrix A, the size of this matrix is 2 by 2 matrix. Size yake ni 2 by 2, unachukua row by column, sawa sawa na 2 by 2 matrix. Hii hapa matrix B, ni 2 row by column, 2 by 2 matrix. Hii hapa size order yake, size or order of the matrix, row ni ziko ngapi? Row mbili, column moja. Column moja. Ni 2 by 1 matrix. Kati ya matrix A, B na S ni zipi ambazo tuna add? Tuna add matrices zile ambazo zinakuwa na the same order or size of a given matrix. Kwa hiyo matrix A ukiongeza na B, E na E ndo zina the same order. This is 2 by 2 and this is 2 by 2. Tunaweza tuka add matrix. Kwa hiyo A jumlisha B au B ujumlishe A is possible. Is possible. Kwa nini? A kujumlisha B ni sawa na B jumlisha A. Is possible kwa sababu hizi zina the same order or size of the same order or size of a given matrices. Let us look on example. Example 2. Add the following matrices. Given matrix, add the following matrices. A is equal to 8, negative 4, 20, 13. B is equal to negative 8, 7, 19, 14. So add the following matrices. So under addition, you can look the matrix C, we see the same order or size of a given matrix. This matrix is 2 by 2 matrix and this is 2 by 2 matrix. So solution, A plus B, we can add a given matrix. So matrix A, element of matrix A is 80, negative 4, 20, 13, plus element of B is negative 80, 7, 19, 40. So under addition, put the large braces here. Take this element plus this one, 80 plus negative 80. Take this element plus this one, negative 4 plus 7, bracket. Take this element plus this element, 20 plus 19. Take this element, add with this one, 13 plus 40. That is A plus B. So A plus B matrices itakuwa ni sawasawa na very simple jamani. Negative 8 kujumlisha negative 8 0. Negative 4 kujumlisha 4 maana yake ni sawasawa na 7 kutoa 4 ngapi? 3. 20 jumlisha 19 39. 13 jumlisha hii 3 jumlisha 0 3. 1 plus 4 5. Basi hapo ume add matrix mbili. Okay, let us look on example 3, addition of a matrix in your operation. Example 3. Given R is equal to 39 8 7, P is equal to 21, 32, negative 14, 0. Find the Roman 1. R plus S plus P. 2. P plus R plus S. Umeona? Umepewa swali kama hilo. Adi ni addition of matrices. Utatumia tu ile BODMAS magazi juto. Kwanza utaanza mle kwenye mabano utafanya operation basi. Sasa solution, very simple question. Given matrix R element zake ni hizi 13, 9, 8, 7. Matrix S element zake hizo 3, 4, 0, 11. Matrix P element zake ni 21, 92, negative 14, 0. Tafuta swali la kwanza. R plus S plus P sawa sawa na, anza kuweka nani zako element. Element of R, matrix R ni negative 13, 9, 8, 7 plus, weka large braces, fungia huku mabano. Matrix S element zake ni 3, 4, 0, negative 11 plus matrix of element P ni 21, 32, negative 14, 0. Fungia mabano namna hiyo. Haya, sawa sawa. Hii ipo kama ilivyo, itakuwa negative 13, 9, 8, 7. Anza humu kwenye mabano humu ndani. 3 kujumlisha 21 ni ngapi? 3 plus 21 ni 24. 4 kujumlisha 32, 36. 0 kujumlisha negative 14, negative 14. Negative 11 kujumlisha 0, negative 11. Umeona? Hii ni R plus S plus P. Tumeanza ndani kwenye mabano kutumia ile magasi BODMAS. Sawa sawa na unaweka mabano, that is R plus S plus P. Jumlisha hizi elements. Negative 13 kujumlisha 24 ni sawa na 11 positive. Unaona? Maana yake sana 24 kutoa hii hapa. 24 kutoa 13. This is negative. 36 kujumlisha 9 au 9 kujumlisha 36 unapata 45. 8 kujumlisha negative 14 maana yake ni 8 utoe unapata negative 6. 7 kutoa kujumlisha negative 11 maana yake ni 7 utoe ngapi? Negative 11 unapata negative 4. Basi umeishia hapo. Therefore jibu ya R plus S, R plus bracket S plus P is equal to E. Hii ni addition. Okay? And operation of matrix, let us continue with the subtraction of matrices. Subtraction of matrices. And operation of the matrices, subtraction of matrices can be approached by those matrices which is the same size, with the same size or order of a given matrices. Zinakuwa na the same order or size of the given matrices. Mfano H, kama umepewa matrix N is equal to A B. Hii ni matrix ambayo ni column matrix. Maybe matrix M is equal to E F G. Then you have been given matrix P is equal to C D. Matrix Q is equal to A 11, A 12, A 22, A 23. You have been given matrix R is equal to B 11, B 12, B 22, B 23.
Matrix kama hizi umepewa. Sasa ni matrix gani hapa zina the same order and size? Ukiangalia matrix N, hii ni row ni 2 1 2. Hii ni 2 by 1 matrix, si ndio? Hii hapa ni row ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hii ni 3 by 1 matrix. Hii hapa ni nini size yake? Row ya kwanza, ya pili ni 2 by 1 matrix. Hii hapa Q matrix ya row ya kwanza, ya pili, kolamu ya kwanza, ya pili, maanake ni 2 by 2 matrix. Hii hapa nayo vile vile itakuwa ni 2 by 2 matrix, ina row 1 2, column 1 2. Sasa tunafanya subtraction kwa matrices ambazo zinakuwa na the same order or size. So from those matrices ambazo tunaweza zina the same order ni hii hapa matrix N na matrix P. Kwa hiyo tunaweza tukasubtract. Subtraction inaweza ikafanya katika matrix N subtract by P ambayo ni sawa na element of N ni A B, subtract with element of P ni C na D. Manake itakuwa ni N minus P is equal to, you can put it brackets like such. A kutoa C utapata jibu, B kutoa D. Basi hilo ndio jibu lako. Umeona? Nyingine hapa inayotolewa na nyenzake ni Q kutoa R au R kutoa Q, kwa sababu ina the same size or order of a given matrix. Ni Q kutoa R, manake ni sawa sawa na matrix of Q ni A11, A12, A22, A23 minus B11, B12, B22, B23. Kwa hiyo unaweza ukatoa hapo ukapata majibu. So let us look example 4 ni subtraction and subtraction. Example 4. Given matrices A is equal to negative 23, 9, 4, 0. B is equal to 8, negative 38, 0, 19. Find A minus B, B minus A. Unaona kwamba unaona hizi matrix zote zina the same order or size, maana yake unaweza ukatoa. Very simple, utakuja tu kwenye solution. Kwa hii ya kwanza ni matrix A minus B ni sawa sana element of matrix B ni ngapi? Negative 23, 9, 4, 0. Utoe matrix of element B, matrices element B, matrices B element zake ni negative ni 8, negative 38, 0, 19. Okay? Haya, tunaanza hapa cooperate. Negative 23 kutoa 8, hii na hii. Negative 23 kutoa 8, unaweza ukaandika hapo. Hii hapa na hii ambao ni 9 kutoa kutoa 38, kutoa kutoa 38, 4 kutoa 0, 4 kutoa 0, 4 kutoa 0, 0 kutoa 19. Hii ni A minus B. Very simple, utakuja tu hapo unamalizia A minus B is equal to negative 23 kutoa 18, maana yake negative negative inaongezeka. Hii 3 kujumlisha 8 11. Hii ile 31 itakuwa negative 31. 9 kutoa kutoa itakuwa positive. Hasi hasi. 9 kujumlisha 38 utapata 47. 4 kutoa 0 utapata 4. 0 kutoa 19 unapata negative 19. Hilo ndio jibu lako. Okay? So under subtraction, let us add an example, example 5. Example 5. Given matrices P is equal to 8, negative 19, 23, negative 7, R is equal to 11, negative 3, negative 2, negative 9. S is equal to 20, 10, negative 10, 7. Something like that. So find 1, R minus S minus P. 2, S minus P minus R. Ona maswali kama haya, labda ukafanya hivi operation hapa, operation hapa, hivi mabano. Maswali kama haya ya subtraction, very simple solution. Okay? Kwa hiyo hii matrix tukisolve solution here, let us look on solution for 1 matrix 1, R minus S minus P ni sawa na matrix R. Matrices of R element zake ni 11, negative 3, negative 2, negative 9 minus braces matrix of S ni 20, 10, negative 10, 7 minus matrix of P ni 8, elementi zake 19, negative 23, negative 7. Okay? Sawa sawa na hizi utaandika kama zilivyo. Utaanza kuoperate kwenye mabano. Negative 3, negative 2, negative 9 minus 20 kutoa 8 ni ngapi? 12. 10 kutoa kutoa inakuwa ni positive 29. Negative 10 kutoa 23 inakuwa ni negative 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 33. 7 kutoa kutoa 7 maanake hasi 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 positive positive 14. Kwa hii ni R minus bracket S minus P ni sawa sawa na 11 kutoa 12, element hii 11 kutoa 12 sawa na 1.
Hawezi kukubali, hawezi kukubali.
Negative 3 minus 29 inakuwa ni more negative, inakuwa ni negative 32.
Wewe nipe nimpelekee, kama hela yangu mimi nampelekea.
Negative 2 kutoa kutoa inakuwa hii plus ni 33 kutoa 2, 33 kutoa 2 ni 31.
Mimi sitaki
Negative 9 minus 14 ni sawa na more negative inakuwa ni negative 23. That is R minus S minus P. Tunaishia hapo. It's negative and positive value have ina changamoto sana. Okay? And operation of matrices tunaendelea na kuzidisha of matrices. Multiplication. Multiplication on matrices. Sasa unaweza ukazidishaje hizi matrices? Operation of matrices and multiplication hii inapatikana kama matrix hiyo number of rows na number of columns are the same. Because the multiplication of matrices is approached when number of rows and column are the same. Kama ni the same ndo tunafanyaje? Tuna multiply hiyo matrix. Example, let us suppose we have matrices A is equal to A B and matrix B is equal to C, C, D. Let us take this an example. Here for this matrix, size or order of this matrix, size yake, size au order ya hii matrix A ni row by column. Ni ngapi? Row ziko ngapi hapa? Row ya kwanza, ya pili, row mbili, column moja. Size au order ya hii matrix ni matrix B. Number of row moja, column moja, mbili, column mbili. Kwa hiyo tunazidisha, tuna multiply matrix is approached when is the number of row. This is row column. This is row column. Kama number of row na column ya matrix fulani ni the same. Kwa hiyo tunaweza tukachukua A cross B. Hii is possible for multiplication. Is possible. Lakini ukichukua matrix hii uzidishe na hii haiwezekani. B times A is not possible. It's not possible. It's not possible. You can't multiply this column matrix, this row matrix with column matrix. But you can multiply a column matrix with a row matrix. Kwa mfano A cross B, maana yake hapa ni sawasawa na kusema kwamba matrix A ni A B, ukazidisha na matrix B ni C D. Hapa unaweza ukapata jibu, na ukizidisha hapa unakuwa ni A, ni sawasawa na kusema ni A mara C kujumlisha A times C, A times C plus B times D, B times D. Basi ndio jibu lake utaandika hapo. Very simple. Lakini hii this row matrix you can't multiply with column matrix. Never. So under multiplication, so suppose the following matrices. Suppose the following matrices, maybe matrix P is equal to A 11, A 12, A 13, A 14, such kind of the matrices. And matrix R is equal to A 15, A 16, A 17, A 18, A 18. We have such kind of big matrix. So we can multiply two matrix P cross R matrix. Tunaweza tukazidisha hapa kwa sababu row, number of rows ya hii na column ni sawa. Hii ni 2 by 2 matrices. Row column. Hii ni 2 by 2 matrices. Row column. Tunazidisha row by column kama number of rows ya hii matrix, number of rows na number of column ya huku ni sawa. Ukiangalia hii namba ni mbili mbili. Kwa hiyo hii tunaweza tukapata product yake ya hizi mbili matrices. Kwa hiyo ni sawa sawa na A11, A12, A13, A14. Hizo ni value zako, ukazidisha na A15, A16, A17, A19. Hii ni sawa sawa na, sasa hapa tuwe makini, ni first row times first column. Jibu lake unaandika hapa. Kwa A11 mara A15, jibu lake unaandika hapa. A11 mara A15 kujumlisha A12 mara A17. Maanake thamani hapa ni A11 uzidishe na A15 ujumlishe A12 uzidishe na A17. Jibu lake hapa. Hii umemaliza. Unakuja hapa hii na hii column ya pili katika matrix nyingine, jibu lake unaandika hapa. Tumeelewana?
Utaandika hapo jibu lake. A11 mara A11 uzidishe na A11 mara A16 ujumlishe A12 uzidishe na A19. Basi very simple. Unakuja chini, row ya chini kabisa, kwamba ni row zidishe na column, sio ukachukua column ukazidisha na row, ni row zidishe na column. Unakuja hapa chini, unakuja row ya chini, utajaza majibu yako hapa. Maana yake itakuwa ni A13 uzidishe na A15 kujumlisha A14 uzidishe na A17. Ehe, unakuja unamalizia na hii row na column ya mwisho, utajaza jibu lako hapo ambao ni A13 uzidishe na A16, A13 uzidisha na A16 kujumlisha A14 uzidishe na A19. Basi ukipata ndo jibu lako. Hiyo ndo P you multiply with R. P you multiply with R. Tuangalie mfano mwingine. Example 6. Example 6 of multiplication. Given matrices M is equal to 2, negative 3, 6, 8. N is equal to 3, negative 8, 7, 9. Find 1 M cross N, 2 N cross M. Zidisha hizo matrix. Solution. Hii ya kwanza ni M uzidishe na N matrix. Sawa sawa na matrix M element zake ni 2, negative 3, 6, 8. Uzidishe na matrix of N ni 3, negative 8, 7, 9. Hii rahisi tu kama tulivyo sema process. Row ya kwanza uzidishe na column ya kwanza, maanake ni 3 mara 2 ni 6, kujumlisha negative 3 mara 7 negative 21. Haya, unakuja row hii ya kwanza column ya pili, 2 mara negative 8 negative 16 kujumlisha negative 3 mara 9 negative 27 bracket. Unakuja chini, row hii ya pili kuzidisha na column ya kwanza katika matrix nyingine, maanake ni 6 mara 3 18 kujumlisha 8 mara 7 56. Ehe, unakuja 6 mara negative 8 negative 48 unajumlisha na 8 mara 9 72. Kwa hiyo hii ni M by N matrix. M uzidishe na N matrix ambayo itakuwa ni negative 6 minus 21 plus itakuwa negative 15. Negative negative hapo ni sana kwa jumlisha tu, ni 3 6 jumlisha 7 13, inda 1 3 3 43, negative 43. 14 kujumlisha 56, 8 kujumlisha 6 14, linda 1 5 jumlisha 1 6 na ile 7. Njoo hapa 8 negative 48 kujumlisha 72, maana yake ni 72 kutoa ni sana 72 kutoa 48 ambayo itakuwa ni 4 12 kutoa 8 4 12 hapa kutoa 4 8 4 6 kutoa 4 6 kutoa 4 itabaki ngapi? 2. Basi hiyo ndo kuzidisha kwa matrix. Okay. Let us look on example 7 under operation of matrices. Example 7.
Given matrices A is equal to 3, 4, B is equal to 11, negative 7, 9, 8. Then finding A cross B. 2. Is B cross A possible? Ukutana na swali kama hilo sasa, tunaweza tukasolve tu. Solution Roman number 1. A times B sawa sawa na, ukiangalia hizi, maana yake hii matrix size yake au order ni row ya kwanza, column ziko mbili. Hii hapa matrix order yake au size ni 2 by 2 matrix. Row na column inatakiwa ziwe the same. Kwa hiyo ukiangalia hapo, ukichukua hii matrix hii ya A, row yake ni moja, column hizi ni mbili. Lakini matrix ili iweze kuzidisha inatakiwa iwe na the same row and column. Manake hii haitowezekana. Hii A cross B nayo itawezekana, itakuwa ni 3 4. Hii row matrix uzidishe na 11 8 -7 9. Utaishia tu hii row ya kwanza, first row, ambayo itakuwa ni 3 mara 11 ni 33, ni 33 kujumlisha 4 mara negative 7 negative 28. Hii row ya kwanza times column itakuwa ni 3 mara 8 24 kujumlisha 4 mara 9 36. Utapata jibu ambalo ni column, ni row matrix ambayo itakuwa ni 33 kutoa hii itapata ni 5. 24 kujumlisha hii ni 60. Basi hilo ndio jibu lako la A cross B. Utakuwa umepata hizo element za juu. Row ya hii